Ki, Selemani Mwalimu, Clement Mzize ndani. Salamu alaikum warahmatullahi.
Kocha amezungumza hapa kuhusiana na nyota ambao pia walikuwa wamekosa hizo mechi, Azizi, Sele na Mzize, huku akiwataka wale wanaopata nafasi wazitumie kwa sababu hayupo kwa ajili ya majaribio ya mchezaji mwingine.
Yes.
Hili unalizungumziaje hali?
Kwanza kocha wetu anatupa raha nyie. Sio kama mmegundua Yanga sasa hivi imeenea sehemu zote. Tuna wachezaji ambao ni majeuri wanajua boli. Tuna viongozi ambao ni majeuri tunajua boli. Mashabiki wetu ni majeuri ambao wanajua boli. Alafu kwenye technical bench tumepata pia kocha jeuri linajua boli vile vile. Yaani ili kocha linaweza kukuelezea kesho nakufunga wapi na anakupiga hapo hapo. Manqoba mpiga miti huyo. Hatari. Yaani Manqoba mpiga miti anakuelezea kwamba wewe timu yako ina shida fulani, alafu kesho anakuja kukupiga hapo hapo. Sasa tumeenea Yanga, tumekuwa ni timu ya watu majeuri kweli kweli, kuanzia mashabiki, wanachama, makocha, wachezaji wote ni majeuri yani. Kwa hiyo ili kocha anatupa raha na ujumbe wake kwa wachezaji uko very clear, sio kwamba ametania. Yaani sasa hivi Yanga hatutoi favors sisi kwa sababu sio mtu fulani mtu fulani, tunataka ufanye kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi nimekaa jukwani pale na Aziz Ki pale juu pale kwa nimekaa naye na mwenyewe ameona, amesema yes, timu sasa hivi ina standard ya juu, quality ya timu iko mbali sana. Kwa hiyo na yeye anajua kwamba anatakiwa afanye kazi kwa bidii, akipata nafasi aweze kuisaidia timu, na wanaocheza kabla hao wengine hawajakuja nao wanajua kwamba nikiharibu hapa, mashine zikia zikitumia nafasi watanitoa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo huo ushindani ndio ushindani ambao sisi tunaupenda, ndio ushindani ambao injinia aliwaambia mwaka jana tulikuwa tunaangalia Yanga yetu Rose na Dunda. Kwa hiyo mwaka huu tunataka timu yetu tuangalie tukiwa tuna enjoy na tuna enjoy. Mimi mwaka jana hii kauli nairudia tena, nilimwambia mimi injinia Hersi Said bana, hem tusajilie timu bwana, hem shuka mwenyewe kwenye idara ya kusajili, sajili vyuma. Mkanibeza sana nyie, oh unamtetea injinia na nini, nafikiri wote mnaona. Injinia ameshuka kwenye usajili, mmeona vyuma. Mnamuona Kangwanda, mnamuona Zakwani, mnamuona Shalulile, kila mtu anakuwa moto. Na waliokuwa bench wakipata nafasi watakuja kuwasha vile vile. Ni swala la muda tu. Yaani ni swala la muda, lakini tumefanya usajili mzuri, quality ya timu imeenea na ninaamini inshallah the more tunaendelea na hao waliokuwa nje wakirudi.